Ya, kwa majina naitwa Stuart Chavala almaarufu kama Macheda, kocha mkuu wa Under the Tree. Ya, mchezo ulikuwa mzuri japokuwa uwanja sio rafiki. Ya, kwa kiasi kikubwa uwanja umetugharimu sana, tungeweza kutumia mazoezi ambayo tumeyafanya ndani ya muda wote tuliokuwa tunajiandaa, lakini uwanja kidogo umekuwa sio tatizo, ndio maana unakuta tumeshindwa kutengeneza nafasi. Lakini ukiona hata wenyewe kama ndugu mtangazaji, ukiangalia unakuta hakuna mpira wote uliochezwa. Yaani huwezi kusema timu inatoka hapa kifua mbele kwamba kuna mpira wote umechezwa. Hakuna pasi zote zinaweza kupigika kulingana na uwanja jinsi ulivyo. Ya, viwanja Iringa vinatukaba sana. Ya, mchezo wa leo tumepoteza, lakini bado pana michezo sita mbele. Sawa, kwa sababu kila timu inacheza michezo saba. Tumeshacheza huu mchezo wa pili, mchezo wa kwanza tulishinda, mchezo wa pili tumepoteza. Tunaenda kujipanga mazoezini then tunarudi tena. Ya, kwa sababu bado kwenye kundi tunatakiwa timu mbili, hauwezi kujua.
Kwanza naitwa Rashidi Sadiki, kapteni msaidizi wa Under the Tree. Sababu ya kwanza nahisi ni mvua. Kabla ya mechi, nadhani lisali moja kabla ya mechi, mvua kubwa imenyesha na uwanja hauna matoleo, kwa hiyo ladha ya mechi imekosekana kutokana na uwanja kujaa maji. Hiyo naona ni sababu. Hamna ule ufundi wa walimu ambao walitufundisha kwenye mazoezi kuweza kuutumia kwenye pitch. Kwa hiyo tumecheza papatu papatu, na hata ukiangalia goli tulilofungwa utagundua hamna ufundi wowote, ni imetokea tu mistake ya mtu, basi tumepoteza mchezo.
Kwanza nimshukuru Mungu, mechi yetu ya leo, mechi ya pili ya mashindano, tumekwenda kupata matokeo katika mechi hii kwa sababu wachezaji wangu wamekuwa wasikivu katika yale maagizo 100% niliyowapatia, ni asilimia kama 70 tu wameenda kufanya sahihi na tumeweza kupata matokeo. Na maagizo niliyowapatia ni kutokana na aina ya hali ya hewa ya siku ya leo na aina ya uwanja. Kwa hiyo ufundi wa kutumika sana, ila kilichokuwa kinatumika ni nguvu na long ball. Cha kwanza niseme kwamba sisi tunajiandaa kwa kila hali. Sisi tunafanya mazoezi asubuhi. Hali ya hewa ya jioni haitufevi sana, lakini tunajua ni namna gani ya kwenda kuwaandaa wachezaji wetu kwa ajili ya kucheza mechi ya jioni. Hali ya uwanja imekuwa sio rafiki kwa asilimia kubwa sana kwa upande wangu, na lakini kama ukiangalia wakati tunaanza kufanya maandalizi ya mechi, niliwaruhusu wachezaji watembee kwenye maji kwa sababu tunaenda kucheza kwenye uwanja wenye maji, hatuendi kucheza kwenye uwanja mkavu. Kwa maana hiyo nahisi hicho kitu kiliwafanya wakatoa uoga na tukaweza kuwin game.
Kwanza kabisa naitwa Ibrahim Festo Kulanga, ni mchezaji wa Young Stars. Cha kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu ameweza kusaidia tumeweza kupata alama tatu katika siku ya leo. Cha pili ni wachezaji wenzangu na walimu tumejitoa, sababu hata ilikopo unaangalia katika uwanja ulikopo au support kabisa na hali ya hewa, lakini naweza nikasema kwamba Mwenyezi Mungu katusaidia na kujitoa kwa wachezaji wenzangu tumeweza kupata alama tatu.
Nini ambacho mwalimu aliwasisitiza baada ya kwenda mapumziko bila kupata goli, na kipindi cha pili imerudi ni kama ilibadilika hivi licha kwamba mmelalamikia uwanja? Aliwaambia nini mwalimu wakati wa mapumziko?
Mwalimu alituambia kwanza tunatakiwa tutulie, kwa sababu kama ukicheza kwenye uwanja uliojaa maji mistake zinakuwa nyingi sana. Kwa hiyo mwalimu akatuambia tutulie na tuende tuone tunashambulia kwa kushtukiza. Ndio kitu ambacho kimefanya tumeweza kupata alama tatu.